Zangu, karibuni katika adhimisho hili takatifu ambapo tunaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na baba mlishi wa Yesu. Sherehe hii ina umaana wa pekee kwetu kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa kuwa Mtakatifu Yosefu ni somo msimamizi na muombezi wetu. Kwa hiyo katika adhimisho hili tumuombe aliombee jimbo letu liwe na uhai wa imani, ushuhuda wa Kikristo na uthabiti katika ufuasi. Leo pia tunaadhimisha sikukuu ya parokia yetu, Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. Tuiombee pia parokia hii, wachungaji wake na wana parokia wote, kusudi waweze kufuata nyayo za Mtakatifu Yosefu, wamkaribishe Kristu kwa imani thabiti na kumfuata kwa upendo. Naye Yusufu, kwa kuwa alikuwa mtu wa haki, aliazimu kumwacha kwa siri. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, somo letu la kwanza la leo kutoka kitabu cha pili cha Samueli limetuletea ahadi ya Mungu, ahadi ya Masiha. Masiha ambaye atauweka ufalme wa Mungu. Ahadi hiyo anapewa Daudi, lakini kupitia kwa Daudi ahadi hiyo inatolewa kwetu wote, kwani ni ahadi inayomhusu Mwokozi wa ulimwengu. Huyo Mwokozi wa ulimwengu ni Yesu Kristo, Neno wa Mungu aliyejishusha akatwaa mwili, akatwaa ubinadamu wetu, akawa mwanadamu kama sisi ili atukomboe. Tumshukuru Mungu kwa ahadi hiyo na zawadi hiyo ya Masiha, ya Mwokozi. Huyu Masiha tuliahidiwa alipofika kwetu, amefika katika familia ya kibinadamu, na Mungu amewateua watu wadogo, watu wanyonge, waweze kuwa ni njia ya kumleta Masiha kwetu. Katika somo la Injili tumepata simulizi la Yosefu kupashwa habari juu ya kuzaliwa kwa Masiha. Sehemu tuliyosomewa imetoka katika Injili ya Mathayo. Kwa Mathayo, anayepaswa habari juu ya kuzaliwa kwa Masiha ni Mtakatifu Yosefu. Nipende kuwakumbusha kwamba tunakuta pia simulizi la kupashwa habari juu ya kuzaliwa Masiha katika Injili ya Luka. Katika Injili hiyo ya Luka, anayepashwa habari ni Bikira Maria ambaye ameteuliwa, amependelewa na kupewa hadhi ya kuwa mama wa Mungu, mama wa Mkombozi. Leo lakini anayepashwa habari ni Mtakatifu Yosefu. Na Yosefu anayepashwa habari tunaambiwa sifa zake. Kabla ya kuongea juu ya sifa za Mtakatifu Yosefu, nidokeze pia kwamba katika maandiko matakatifu tunakuta machache sana juu ya Mtakatifu Yosefu. Yanasemwa machache kabisa juu yake. Lakini hilo lisiwashangaze, kwa sababu yale yaliyosemwa juu yake yanatosha, yanatupa picha juu ya nafasi yake, utume wake na utendaji wake. Leo tumekutana na Yosefu ambaye yuko kwenye mahangaiko. Ni mahangaiko halali kwa kuwa alikuwa na mchumba ambaye anaonekana tayari kabla hawajafahamiana ni mjamzito. Kwa hiyo anahangaika afanyeje naye. Tumepewa wasifu wa Mtakatifu Yosefu kama mtu wa haki. Kila mmoja wetu anaitwa kuwa mtu wa haki. Na Yosefu amekuwa mtu aliyejibainisha kwa wasifu huo. Alikuwa na sifa nyinginezo pia. Kama mtu wa haki, hakupenda kumwaibisha mchumba wake, hakupenda kumweka hatarini mchumba wake. Kwa hiyo alinuia kumwacha kwa siri. Anaponuia hivyo, malaika anamtokea na anampasha habari juu ya kile ambacho Maria anakibeba. Sio matokeo ya dhambi, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo anamtia moyo Yosefu asiogope kumpokea Maria, kwa kuwa atakayezaliwa na Maria ni mtakatifu, mwana wa Mungu. Yosefu akishapashwa habari hivyo, anatulia na anampokea Maria nyumbani kwake, na hampokei kwa mahangaiko tena. Anampokea kwa imani, kwa upendo na kwa utayari. Na katika utayari huo amemlinda, amemtunza na amemsaidia na kumsindikiza katika kazi yake ya kuwa mama wa Mkombozi. Yosefu naye anayempokea Maria, ijapokuwa hakuwa baba kimwili wa Yesu, anapewa hadhi ya kuwa baba mlishi wa Yesu. Ndugu zangu, leo sisi tunaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na baba mlishi wa Yesu. Mwanzo wa adhimisho hili nilidokeza kwamba adhimisho hilo linaligusa kanisa lote, kwa kuwa Mtakatifu Yosefu ni msimamizi na mwombezi wa kanisa lote la Mungu. Kwa namna ya pekee kwetu kama wanajimbo kuu la Dar es Salaam, tunamwadhimisha Mtakatifu Yosefu kwa makali mawili. Kwanza, kama msimamizi, somo na mwombezi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Na kwa sababu hiyo nawatakieni heri ya sikukuu. Aidha, tunamwadhimisha Mtakatifu Yosefu kama somo Na msimamizi wa parokia hii ya kanisa kuu na kanisa hili tunamosali sasa. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya Mtakatifu Yosefu. Tumuombe Mtakatifu Yosefu atuombee tuweze kumpokea Kristu kwa imani thabiti, kwa upendo, kwa uadilifu na kwa haki katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika parokia zetu na katika nafsi ya kila mmoja, ili kama yeye tumkaribishe Yesu Kristu kwetu, tumtumikie na kumfuata, tukimshuhudia kwa unyofu na uadilifu. Leo ndugu zangu, sisi tuliokusanyika hapa tusali kwa ajili ya wanajimbo wote ambao wako katika safari ya maadhimisho ya mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Kama wanajimbo kuu la Dar es Salaam tulishazindua mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Leo lakini tunaalikwa kujiunga na Wakristo wengine wa kanisa la Tanzania ambao katika majimbo yao na kama Wakristo katika taifa letu wanazindua mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Pamoja nao tuadhimishe na tuishi mwaka huo wa neema na baraka, wa ufuasi na ushuhuda, kwa moyo dhati na kwa udhabiti. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena nawatakieni heri ya sikukuu ya somo na mwombezi wetu. Amani ya Kristo iwe nanyi.